Bana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na mzee wangu hapa Kadege, tunapiga story vile ambavyo anaiona Young Africans yake. Kuna michezo hapa mfululizo mitatu amepata sare. Nini ambacho anakizungumza mzee Kadege? Fuatana nami mwanzo mpaka mwisho tukipiga story na Kadege hapa, lakini subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update za kisoka. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au daraja la reli ya SGR, na wanajivunia kuuza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. KP Auto Color wanachanganya rangi pia kwa kutumia kompyuta, yani unaskani sample ya rangi ambayo inahitajika na kinatoka kitu halisi ambacho kinahitajika bila makosa, kama ni white white, kama silver silver, bila makosa kabisa. Kama wewe ni fundi wa magari au mpaka rangi magari, basi leo hii wachague KP Auto Color ujipatie rangi bora zaidi. Tembelea Instagram page yao @kp_auto_color. Hawa ndio ambao wanatupa udhamini mnene katika mahojiano haya. Fuatana nasi, huyu hapa mzee Kadege. Bana, niko na mzee Kadege hapa. Mzee, shikamoo.
Marahaba, mjambo eh?
Mimi niko vizuri kabisa, naona umependeza kwenye uzi wako wa Yanga.
Namshukuru Mungu niko vizuri.
Maendeleo vipi lakini Yanga yako unaionaje?
Yanga tuko vizuri, tuko vizuri.
Kweli mzee Kadege mko vizuri?
Vizuri, japo watu wanalalamika mwalimu si kafanyaje, kocha kafanyaje. Lakini kiundani nikwambie mwandishi wa habari, kocha hana shida. Wala hakuna mwenye shida. Kuanzia jopo letu la ufundi na kila kitu hawana shida. Lakini kutokana na wachezaji wana uchovu. Wachezaji walikuwa wanacheza hata masaa 75 yaliyopangwa na CAF na FIFA hayafiki. Wanacheza ni kama kila siku asubuhi unacheza mechi, kila siku asubuhi unacheza mechi. Kwa hiyo wachezaji wamechoka. Na mwalimu alichokosea ni kitu kidogo tu. Mwalimu alichokuwa anakosea ni kitu hichi kidogo. Kwamba yeye ana wachezaji karibu 30. Yanga ana wachezaji karibu 30. Lakini kila siku anatumia wao Pacome, sijui utamkuta Mudathir, sijui Nzengeli, sijui ndio anatumia hao tu kila siku hao hao tu. Wakati ana wachezaji 30. Si angekuwa anawaachia kama zamu, hata FA wangekuwa wanacheza hawa kina Bakari Swaboi, kina Faridi Musa, kina ndio maana wachezaji TFF ndio maana ikatuletea wachezaji 30 kwa sababu tuwe na watu ambao kubadilika badilika, yani kubadilisha badilisha. Sasa mchezaji kila siku anacheza huyo tu, kila siku anacheza huyo, na wale ni binadamu. Kwa hiyo sababu kilichosababisha kwamba wachezaji wamechoka, na ndio maana Yanga imeshuka kiwango cha soka. Watu wanalalamika kwamba si kocha kafanyaje, si afai, si aondoke. Hamna, wachezaji wamechoka. Wamecheza mechi nyingi mara kwa mara wao tu kila siku hao hao.
Lakini mzee Kadege, ukiangalia taarifa ambayo imetolewa na Yanga pale, mbali na wachezaji kuchoka, mbali na wachezaji kutumika sana, lakini Yanga wanasema kwamba wameona pia kocha mfumo wake na wachezaji kama uendani. Sasa hapo kuna maswala tunajiuliza, Yanga inasajili vipi wachezaji ambao wanakuwa tofauti na kocha?
Yaani watu wanaposhindwa kuelewa kitu kimoja tu. Mwalimu hana shida nimekwambia. Ila labda kidogo waongee na kocha wa viungo kwamba watu waongeze fatiki wanasema. Waongeze ile punzi wanasema, kwa sababu wachezaji wanaumia mara kwa mara. Hii ndio tatizo mimi naliona. Kwa nini wachezaji wanaumia mara kwa mara? Yaani inakuwa rahisi tu kama alivyogongwa Dickson Job. Kidogo tu kakuta kaumia. Mpaka mimi nimeshangaa huyu anaumiaje?
Mpaka msimu ndo anakuja kucheza tena.
Kwa hiyo pale ndo unaposhangaa. Kwa hiyo kocha wa viungo naye ajitafakari mara mbili kwamba aongeze fatiki, wachezaji wawe fiti. Lakini kwa mwalimu, kwa mifumo yake mimi sijaona timu inapata ushindi inapata draw. Shida ni nini? Sijaona mimi tatizo lake. Na ndio maana hata kikao alichoweka siku jana, siku juzi, siku lini huko, wamemuona kwamba mwalimu hana shida. Ila timu kwamba ina uchovu, watu wamecheza, yani wamecheza yani mfululizo wanacheza hao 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 hao. Kwa hiyo wachezaji wamechoka, kina Farid Mussa wamekaa tu. Sasa mimi nashangaa kama kina Farid Mussa hawana kazi, pale tunarundika wa nini? Kwa sababu wanalipa mishahara, wanakula, wanafanya, wanapata kila kitu. Alafu bado wanaendelea kuweka benchi.
Tunarudi mzee Kadege, tunarudi kwa kocha mwenyewe, kwa nini asiwachezeshe?
Ndio mwalimu ndio shida hiyo sasa. Ndio maana na wenzake watu sisi wa mashabiki wa Yanga, wanachama tumeshaanza kumzonga sasa. Kutokana kwa nini wengine hawachezi? Shida ndio hapo tu. Na hicho ndio kitachomfanya mpaka aondoke hicho. Hicho ndio sababu itamfanya mpaka aondoke. Kwa sababu wachezaji waliochoka na wanazidi kuumia, na wachezaji wengine wako benchi pale hawachezi, timu inaanza kupata hasara, inazidi kupata pointi. Na Simba atakapochukua ubingwa hapo, kama tutafanya mchezo Simba atachukua ubingwa hapo. Watatumia njia hiyo hiyo. Kwa sababu wanakuta wengine hao wanatumika, wanachoka, au wengine hawachezi. Kwa hiyo Simba sasa hivi kama mechi juzi wameshinda, tayari mbaki pointi moja tu. Kwa hiyo tuwe makini sana. Na hii tunatoa kama onyo kama mashabiki sisi kwamba kocha aangalie sasa, aanze kutumia kikosi chote, awape mazoezi wote na kila mtu acheze, Abubakar Samu acheze tumuone pale. Mbona Shwaboy mbona tumuoni?
Yaani mtu mpaka unafikiria huyu mtu kama si unachukuliaje, si unaweza ukasemaje, sijui. Huyu mtu hayupo, amepelekwa wapi? Kuna wachezaji wengine wamepelekwa mkopo. Yaani kama Desim Mkane kapelekwa kwa mkopo kule na mzuri vile vile, lakini alikuwa hachezi. Kwa hiyo mwalimu hapo kwa ajitafakari kwa hilo kwa kweli, ajitafakari kweli kweli. Wachezaji awatumie wachezaji wote. Na ndio maana Yanga ilisajili wachezaji 30 kwamba wote watumike. Na Yanga alifanya vizuri. Wachezaji wa Yanga kiwango kinalingana lingana. Umeona bwana? Yaani walioleta wachezaji walileta wachezaji wazuri kabisa. Kiwango kinalingana lingana. Hata ukimwangalia Pacome, ukimwangalia Bakari Saumu, ukimwangalia yule Alidi Faidi Musa, kwanza Faidi Musa ndio mzuri kweli kweli kwa sababu kwanza anatumia mguu wa kushoto. Na mtu ni hatari, hata tunamchukua Azam alikuwa hatari. Unajua Faidi Musa alishakwenda mpaka Spain na akafanya mambo yake safi kabisa, ndio tukamrudisha hapa. Kwa hiyo wachezaji ni wazuri, lakini mwalimu anashindwa kuwaamini. Lakini na kama kuna mtu anampangia sasa, huyo mtu yeye amshtukie huyo. Huyo atakayefanya mpaka aondoke. Kwa sababu hatuwezi kukaa sisi tunapoteza mechi kwa sababu wachezaji sio wameumia, sio mara ukaumia mara sini, wachezaji wanakaa benchi. Sasa kuna faida gani? Kuna faida gani kuwa na mwalimu? Yaani inatuma kweli kweli sisi wanachama wa Yanga na mashabiki. Mimi kama MZEE Kadege inaniuma kweli kweli. Tumia kikosi chote ulichopewa, matokeo yatapatikana tu. Wachezaji wote wanafanana. Yanga kubwa. Huwezi kumfanyisha Abubakar Sure Boy wa Yanga ukamfanyisha na mchezaji wa Namungo kule, haiwezekani.
Kwa kocha kwenye mifumo hana shida. Shida ipo kwa nini wachezaji wengine tu hawachezi?
Wachezaji wengine kwa wachezi. Yaani tunalalamika hicho tu. Mpaka wachezaji wanakuwa wanachoka kwa sababu wengine wakina Pacome angekuwa anapumzika, ina maana angekuwa na uwezo. Wakirudi kama mtu anapumzika baada ya mechi moja mbili, akirudi anakuwa na nguvu za zaidi. Sasa huyo mtu kila siku anatumika huyo tu. Hiyo bakuli tu ndani mwako ukitumia kila siku, akisha baadaye itakuja kwa itatoboka tu hiyo. Bakuli au kikombe chochote, hata viatu hivi. Unavaa kila siku, unavaa viatu hivyo, kila siku unavaa viatu hivyo. Utakuta vinaisha na vinatoboka haraka tu. Kwa hiyo lazima kuwe na mabadiliko, unakuwa na pea nyingi za viatu. Leo umevaa hiki, kesho umevaa hiki, kesho umevaa hiki, ndio utakuta viatu vinadumu. Viatu, nguo, ni chochote kile kinatakiwa kitumike kwa mpangilio. Sasa yeye anamtumia mtu mmoja tu Pacome, Pacome, Pacome. Haiwezekani, haiwezekani kwa kweli.
Lakini wana Yanga mnapenda kumuona Pacome akicheza mara nyingi.
Ni kweli, lakini kunategemea na mechi.
Ndani yenyewe.
Zinategemea na mechi. Kuna mechi za CRDB hizi, benki CRDB hizi. Hizi mechi tumia kina Bakari Shawabei, tumia kina Faidi Musa na tuwaone. Na tukiona ubora wao basi tutatumia kama kwenye MBC, utatumia tu wakishaonesha kile kiwango. Sasa wewe hujawajaribu watu, utajuaje kama wazuri? Kila siku wako benchi. Wewe utajuaje kama watu wanaweza au hawawezi?
MZEE Kadege sasa hivi ameongezwa pale kwenye benchi kocha msaidizi Abdulhamid Moalin ambaye alishapita Young Africans, kafundisha Azam kwa muda pale, kafundisha KMC, anaifahamu vizuri ligi. Labda kwenu mnabeba matumaini gani kwake?
Huyu mwalimu hata mimi namfahamu, ni mwalimu mzuri. Atakuja kuongeza kitu. Lakini vile vile huyu kocha mkuu awe anashaurika. Kama atakuwa shauriki ndio ndio wale yale tu. Kwa sababu anapokuja sio kocha mkuu, anakuja msaidizi. Sawa, lazima atoe ushauri. Kwa hiyo mwalimu lazima akubali ushauri kwamba atumie wachezaji wote. Atumie wachezaji wote. Kwa hiyo hata leo kuja watatuongezea kitu najua. Kwa sababu ni mzoefu, kashaka kwenye ligi ya Tanzania kama nilivyosema hivi Azam, sijui KMC, si ndio? Kwa hiyo ana uzoefu. Kwa hiyo na Yanga vile amepita vile vile. Mpaka tumrudisha, na maana ana uwezo. Na mimi nimekwambia kwamba Yanga lengo lao ni kuchukua kombe mapema ili mradi tucheze kila ubingwa mwakani. Sasa unapowaachia Simba, Simba ushaanza utamu wa matokeo haya ya juzi kupata pointi 3 kwenye mechi ngumu kabisa na TRA. Hakikisha sisi sasa tuwe makini kweli kweli. La sivyo tutaharibu kweli kweli. Na Simba akichukua ile kombe, hakikisha sio wengine tutalazwa hospitali unajua. Tutalazwa hospitali kwa sababu itakuwa sisi tunatetea kombe, hatugombei kombe. Unajua nimeshindwa kuelewa. Yanga inatetea. Sisi hatugombei kombe. Sisi tunatembea tunatetea kombe letu. Kwa hiyo kama atachukua wao, sisi wengine tutazidiwa na tutalazwa. Unajua sisi mpira unatuuma sana.
Lakini sasa mmechukua mara 4 MZEE Kadege.
Sisi nataka tuchukue hata mara 10, mara 20 mpaka mara 50 huko, ichukue Yanga tu. Hakuna mtu mwingine hapa. Sawa? Yaani Simba anataka ile kombe walisikie tu. Kila mwaka iwe tu tubaki ni Yanga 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 Yanga. Hakuna mwingine.
Mpira upo hivyo MZEE Kadege.
Ndio hivyo tunavyotaka sisi.
Kupokezana.
Na ndio maana jinsi ya mwelekeza la nyingi. Na waliwaambia mchezaji wote mnamuona bora aje hapa. Kama nilivyokuambia anakuja mchezaji kutoka wapi? Ambaye alitaka kwenda Ulaya, mchezaji huyo. Mwangola huyo jamaa huyo. Huyo ndo Haaland wa Afrika huyo. Anakuja Yanga hivi dirisha hili. Lengo ni nini? Kuboresha kikosi kila siku.
Dirisha kubwa.
Dirisha kubwa ile anakuja Mwangola hapa, anamwambia mtu wa Haaland hatari.
Striker.
Striker huyo. Sasa Yanga moto wa depo yule, alafu anakuja nayo striker anaongezeka. Yaani jinsi mhataki kubahatisha, nimekwambia hataki kubahatisha, hataki sisi kutupa furaha. Unapotupa si furaha, sisi tunazidi kunenepa, tunazidi kufurahi, tunaongeza uhai. Hata sisi wazee Tunazidi kufurahi, tunazidi tunaongeza uhai, tunazidi kuishi muda mrefu.
Tajiri amekasirika, anamwaga hela.
Tajiri ndo kibo. Ile nakwambia, yani engineer mimi mpaka nilifikia kusema hivi kwamba engineer kama atakufa basi dhambi zake zote tutabeba si mashabiki wa Yanga, si wanachama. Mkepo na mimi mzee Kadege kwa fulani huko anayo. Sasa tunapata raha tu bwana. Hivi juzi tumetoa draw kule, mimi nakwambia mimi sijala siku mbili. Yaani mawazo yani nafikiri namna gani? Alafu Simba tutakaja kushinda. Hatukukaa kwenye mitaa huko. Kila mtaa unasikia wewe mzee Kadege, mbona Simba sasa anakuja juu tunachukua kombe mwaka huu, na kwetu tukifanya mchezo atachukua kombe kweli. Kwa hiyo tukae tujipange. Hivi vikao wakae, watathmini, haiwezekani kila mechi sasa hivi tutakaporudi katika ligi tunataka tuchukue pointi 3 kila mechi, tuchukue ubingwa mapema tu.
Kwa MZEE Kadege mnatangaza maafa baada ya ligi kurejea, tukipisha break za timu ya taifa, mkirejea huku ni ushindi tu kwenda mbele.
Yaani ni balaa. Ni balaa kwa sababu ndio maana hata mwenyewe kina Ally Kamwe, kina engineer, GSM wamekaa kikao wamegundua kwamba sasa tunapotea sasa. Kwa hiyo katika kikao kilichokaa sasa hiki, sasa kila atakayeingia ni kuchukua goli 3 4 5 3, turudi kwenye ubora wetu ule.
Menyanyua mapanga.
Potea, Yanga haijapotea. Yanga haijapotea, ila hapa katikati kulikuwa tu na sitofahamu. Ndio tunamwambia, ndio maana mwalimu kaikwa kikao kaambiwa bwana, hapa tunataka pointi 3 tu. Haijalishi umechezaje, umetumia mfumo gani, sisi tunataka pointi 3. Sisi ndio tushinde tu kila mechi, ndio furaha yetu. Ukitoa mambo ya draw, unajua ukitoa draw mpoteza pointi 2. Ni nyingi mno. Alafu unatoa draw kama na si una TRA, si una Pamba, si una nani. Yaani hiyo unatufanya sisi sasa sisi kama tulikuwa na magonjwa ya pressure, mavisukari, magonjwa haya tulipue tena turudi kule kule kwa zamani tulipokuwa tunaumwa miaka 4 Simba ilivyokuwa inatusumbua. Sasa hivi tumeshanenepa, tumerudi katika kilo zetu, tuna furaha, Yanga inachukua makombe. Unaturudisha kule kule kwa zamani bwana. Kwa hiyo bwana ajitathmini kwa kweli. Yaani atisamini, yaani ajitathmini, lakini kama atafanya mchezo, mimi mzee Kadege na wazee wenzangu tutakwenda moja kwa moja kwa GSM tuondolee huyu mwalimu. Haraka sana tuondolee kama sisi wazee.
Fanya mchezo.
Akifanya mchezo lazima aangalie nani acheze. Asiwaambie wachezaji majeruhi. Wako majeruhi, wapo kina Farid Mussa wanafanya nini? Wanafanya nini Farid Mussa? Pale kwa kuja kucheza ngoma wale. Wale wanakuja kucheza mpira, wanalipwa sababu ya kucheza mpira. Wao wanavyoweka benchi wanategemea nini? Wanasubiri nini? Kuna ziara pale kusema pale kuna hitima au kitu gani? Atulishie wachezaji wacheze mpira. Farid Mussa mzuri, mimi na uhakika naye. Dennis Mkate kapewa kwa mkopo. Kuna mwingine pale Bakari Samu kama nilivyokuambia. Yaani inatuuma. Rudisha watu pale wacheze mpira.
MZEE Kadege, kuna wachambuzi wanasema kocha wenu sio bora kama mnavyomtetea, ila kwenye kikao cha jana amemwongeza Moalin, mnaona aibu kumfukuza kwa sababu mkimfukuza mtaonekana kama mmeshinikizwa na baadhi ya mashabiki au baadhi ya wachambuzi.
Mwalimu ana mifumo mingi sana yule. Na hata jana unavyosema wewe amewaambia kwamba mimi bado na mifumo mingi. Na mifumo karibu 3000 si na ngapi huko. Bado na mifumo mingi. Mpaka sasa katumia mifumo sio miwili mitatu. Ndio maana akasema hivi, niachieni timu. Na waombeni, niachieni muone mechi zitakavyoanza sasa, ligi itakavyoanza sasa hivi, nitafanya nini mbele ya hizo timu. Alafu ndio mtanijaji sasa. Umeona bwana? Ila ugomvi wetu kwamba watumie wachezaji ambao wanaokaa benchi. Kwa mfano kuna Mzanzibari yule dogo yule Mzanzibari yule anatumia mguu wa kushoto yule. Nilimwona juzi aliingia hapa.
Samiro,
Ulimuona juzi alivyoingia hapa? Mzuri mzuri mno. Wale watu wanakaa benchi. Kwa hiyo haitakiwi yeye ajaribishe kila mchezaji. Wachezaji wale bora. Yanga hawezi kusajili mchezaji wa magumashi wa ujanja ujanja. Yanga pale haji. Wachezaji wa ujanja ujanja na magumashi wanakujaga timu hiyo ya Msimbazi hiyo. Msimbazi kwa wachezaji wa ajabu ajabu kule. Unaweza kukuta mchezaji anaweza kwenda kukuletea mchezaji kutoka nje huko, anakuja mchezaji pale sangine huko kwao alishachaga mpira siku nyingi, akalaba mcheza bao tu au kashamsahau mpira wenyewe, analima lima mabamia sijui, kashakuwa mkulima, wao anakuja hapa anakuambia mchezaji. Lakini kila anayekuja Yanga engineer hajawahi kukosea. Safi kabisa international nini sio nakwambia, yani anakuja mchezaji safi kabisa ambaye mchezaji bora kabisa kama kina Pacome. Lakini ni mwalimu hapa katikati anataka kutuchanganya mambo. Lakini nafikiri joto juu kashaipata. Kajua Yanga wanataka matokeo. Sio timu ya kusema sio eti sio draw, sio ni sisi hatujazoea hayo mambo. Kwanza tumezoea kushangilia tu. Sisi tukacheze mkoani, tukacheze popote, kwenye mvua, kwenye matope. Sisi tumezoea ushindi, furaha tu, oya oya. Ndio tulivyozoea sisi. Na ndio maana katika timu ambazo wanapenda matokeo ni Yanga tu. Hapa Afrika nzima hii. Sawa bwana. Na Yanga ndio mashabiki wengi hapa Tanzania. Kwa hiyo ukikorofisha Yanga sasa umekorofisha sio kitu gani, sijui wewe umeleta shida katika dunia. Sio Yanga tu.
tumalizie kwenye hili. Wewe ulikuwa striker zamani, unamjua mchezaji mzuri.
Sana.
Nataka tumzungumzie yule mchezaji wenu Imamengo, Mwanengo yule.
Mwanengo.
Amekosa goli la wazi kabisa. Hebu ongea wewe kama mchezaji.
Mwanengo kitaalamu, Mwanengo ni striker mzuri au mchezaji mzuri. Na leo muongeza ni sawa, amemleta striker mzuri. Lakini katika mistake ya kukosa goli kama lile, tunasema ni bahati mbaya. Ila Mwanengo aongeze nini wanasema juhudi au aongeze umakini. La sivyo ndio maana nikakwambia anakuja striker mwingine kuliko wao. Kwa hiyo kama atafanya mchezo na wao watakuwa ndio watu kukaa benchi sasa. Au nakufukuzwa kabisa. Maana Yanga tuwezi kukaa na mizigo, na maana nalalamika. Sasa tukaa na mizigo pale. Ukijiona ufai, Wewe mwenyewe vunja mkataba kabla sisi hatujakuja.
Kabla mjamtimua.
Kabla sisi hatujakuja. Ukiacha sisi tukusanyane bwana. Tuje mpaka wazee tukuonyeshe kidole. Kuna mara mbili pale utatoka kwa aibu. Sawa bwana. Kwa hiyo ni afadhali wewe Mwanengo kwanza amekosa goli la wazi la wazi mpaka mimi nimemshangaa. Stoka gani sasa kosa goli kama ile? Ni aibu ile. Ni aibu kubwa. Mastoka kama wapo Simba huko. Sisi hatujazoea watu kama ajabu ajabu kama hao. Wachezaji wa mchongo mchongo. Na yule kama kuna mtu kafanya dili, tukimshamgundua sisi, tukimgundua sio wazee, huyo kazi anayo. Sasa mchongo mchongo nataka nimwangalie mechi kama mbili tatu. Tukimgundua mchongo, huyo aliyomleta naye kazi anayo. Sasa nataka tulete watu pale kama anaita engineer, engineer anakwendaga mwenyewe, huyu kamleta nani?
Engineer.
Kamleta engineer.
Sema mwenyewe.
Ajipange, ajipange, atulie, tunataka matokeo. Huwezi kutokea magoli kama yale ya wazi sisi yale. Mastoka wapo huko Simba hao wa ajabu ajabu hao.
Neno lolote la mwisho MZEE Kadege unamwambia nini?
Sasa ni wazee, wewe unakumbuka, wewe unamkumbuka kipindi kile Yanga walimleta jamaa mmoja, walimleta studio nani? Amesikiza, unamkumbuka yule? Kila nafasi ni goli, kila nafasi ni goli. Hao ndio mastoka nao wajua sisi sasa. Usitokee watu ajabu ajabu katika Yanga. Haiwezekani hata siku moja.
Au Fiston Kalala.
Umeona Mayele yule? Mpaka sasa wanamtumia kule. Hatari. Wale ndio watu tunawafahamu sisi sasa. Na ndio mastoka tunawajua sisi. Wanachezea Yanga watu kama hao. Sasa tuje kuleta pale stoka tu ajabu ajabu. Katika sehemu tunapatiaga, si nikwambie sasa. Mimi nakupa siri. Sehemu mbili tunapatiaga. Golini na namba 9. Sisi hatujai kufanya makosa.
Lakini unamkumbuka Hafizi Konkoni yule?
Hafizi
Kuondoka Mayele.
Suliona dakika mbili tu ile tukamtimua. Suliona? Suliona dakika mbili tu, sasa tukapiga simu tukaenda pale klabuni, huyo hapana hapana hapana. Hii sio design yetu sisi. Sisi tunataka furaha. Usituambie bahati mbaya, bahati mbaya nini? Kujikwaa useme bahati mbaya na kwenye mpira nako naita bahati mbaya. Kwa kila sehemu bahati mbaya tu. Sisi hatujazoea bahati mbaya. Sisi tunataka magoli, ukija pale funga magoli. Kwa hiyo naye atajitathmini huyo, ajitathmini yule mshambuliaji yule. Ajitathmini, mimi nilichukia, nimechukia.
Kwa pointi 3 zile.
Pointi 3 za wazi kabisa na sisi tumezoea hivyo. Unatuambia mahali ya basi bahati mbaya, sio imefanyaje? Bahati mbaya ya nini? Bahati mbaya iko Simba huko. Yanga hakuna bahati mbaya. Yanga ni pointi 3 tu.
Sasa mimi nikushukuru sana MZEE Kadege bwana.
Haina tabu, haina tabu. Nashukuru sana waandishi wa habari.
Yes, tuachie comment yako hapo chini, na tumezungumza vingi sana na MZEE Kadege. Umesikia kile ambacho amekisema yeye hapo. Young Africans bwana wamempa nafasi kocha Pedro Gonçalves, wanategemea ligi itaporejea baada ya break ya mechi za international, basi Yanga itafanya vizuri. Lakini pia amepongeza uongozi wa Young Africans kumuongeza kocha anaitwa Abdulhamid Moalin ambaye ashahudumu Young Africans kama mkurugenzi wa ufundi. Kurejea kwa kocha msaidizi, ana imani kwamba timu itaenda kufanya vizuri na kocha Pedro Gonçalves atakuwa amepata mtu wa karibu ambaye atakuwa kama msaada. Kwa hiyo yeye maoni yake ni hayo. Maoni yako ni yapi? Tuachie chini hapo, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook, TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Bana, udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color. Hao ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambapo pia mikoani kule wanatuma. Yani kama unahitaji mzigo wa rangi basi unawacheki hapo kupitia mawasiliano yao ambayo nitakuwekea hapo mbele katika video, na unaweza kuwapata basi mkawasiliana ukapata mzigo wako vizuri kabisa pale ambapo utapoweka order. KP Auto Color anauza rangi bora original kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo kuna rangi mbalimbali kama metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, rangi nyingi sana kwa bei nafuu, lakini zikiwa OG. Wewe kama ni fundi wa magari, mpaka rangi magari, au mmiliki wa gereji au mmiliki wa gari, kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako, kupata rangi bora nzuri kwa ajili ya mteja wako, basi fika pale KP Auto Color. Wanaskani sample ya rangi, wanachanganya kwa kutumia kompyuta na inapatikana rangi halisi. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. KP Auto Color, hawa ndio wauzaji wa rangi bora, rangi original za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni Original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.